Yaani katika kitu kwenye maisha sipendi nisikie mtu kachiti. Hivi mfano mimi mwanamke mzuri kama wewe natafuta mwanamke mwingine wa nini? Eh? Nakuwa natafuta.
Okay.
Yeah! Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Samahani gani?
God have mercy upon us.
Wait a minute.
God have mercy upon us. This man. What?
Hivi mpaka lini utaendelea kunichiti?
Kivipi sasa?
Huyu nani?
Yupi?
Huyu.
Hii si bango hii.
Kwa mimi na maana kipofu. Bango hili bango.
What be this? What be this?
Aya.
What be this?
Sivyo.
Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Watu wamelemba.
Nimeamini kweli watu wanataka kutugombanisha.
Sasa mimi ni kuchiti ili iweje?
This man.
Niweze mimi nimetoka huko najua na kuja kufumania. Mimi nimekufikiria vibaya.
Whoa, what the hell? Oh my God,
Relax, relax.
Relax pamoja uninanisha huku jamani.
Relax. Unajua ilikuwa ni surprise, sawa? Na tu hii mambo yote niliambiwa mimi ni arrange master plan.
Mambo gani hayo?
Yaani ya kutengeneza surprise. Sasa njoo enjoy muziki mzuri. Na yeye anakuja sasa hivi.
Kwako nimezama, penzi mpatie mazima, jeuri sina, akitafia madina, evyo kuibaiba vinogi nimeshindwa, nilisema napita, mwishowe nimezama, nibusu hadharani, nikubusu hadharani, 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 kwako mezama, penzi yapatie mazima, jeuri sina, akitafia madina, evyo kuibaiba vinogi nimeshindwa, nilisema napita, mwishowe nimezama, nibusu hadharani, nikubusu hadharani.
Madirisha nimekunyoshea mikono.
Abdalla njala moto.
Ila TX DULLAH. Ah, ngoja kwanza. Wife wako yuko wapi?
Kaenda kuwajamba waliomwambia aje kutufumania.
Kumbe alituma message.
Kuna watu wamemstua.
Sawa, sasa sikia. Umeona pale chini pale? Hapa chini hapa. Nenda ukishaingia hivi pale chini kuna kudemu wako nimemwacha pale. Sawa. Alafu kuna watu wanamuimbia imbia vinyimbo vya mahaba, nimemwambia ni surprise.
Umewatoa wapi?
Kaka, siwezi shindwa, nimewapanga pale pale. Yaani mimi nilipomtoa pale kwenye lile bango, nikamuingiza chini kule. Sawa? Nikamwambia kaa hapa uimbiwe. Umeona?
Matuzarisa.
Yeah, jitu la uokozi. Life sasa muone.
Halo. Ndugu yangu sasa umeniweka juani muda mrefu. Hiyo foleni foleni gani? Kuna foleni vipi? Sikuelewi, nigeuke nyuma wapi?
Huku.
Wapi?
Angalia huko.
Sasa mbona sisikia hata Mungu?
Pisha sikugonge. Au nipaki wapi?
Sasa upaki wapi nini? Mbona sikuelewi gari liko wapi?
Bwana, hebu acha kuzungusha bwana. Mbona uswahili sana, nipaki wapi?
Ndugu yangu nimekwambiaje, mimi nilikuletea gari. Hebu niangalie vizuri. Sawa? Mimi ni yule nilokuletea gari utengeneze.
Ona zania sikukumbuka.
Mimi najua umenisahau kwa sababu tunawasiliana kwamba ulete gari, naona unakuja mwenyewe.
Gari yako T783 EGR Subaru. Si ulikuwa umepigwa pale? Kuna gari mle. Gari bovu, kila kitu. Nimeuza kila kitu kukusaidia. Hapa kizima tu tairi.
Nimekuletea uuze utengeneze.
Gari bovu ndugu yangu, leli hata lingekuharibikia. Kwa hiyo nikasema kukusaidia tusikupigie simu mambo ya kitoto. Nikasema acha niuze.
Sasa utoto ni uliofanya. Yaani kwa nini usiwasiliane na mwenye gari kwamba bwana kuna kifaa 1 2 3 tunataka kuuza. Haya, kwa mfano wewe unajua vifaa shilingi.
Sio kifaa, vifaa. Kauli kwanza rekebisha hapo kauli, vifaa.
Ndio nakuuliza umeliuza shilingi ngapi gari mpaka ubakize tairi?
Nimesukuma kwa watu wa maskrepa ndio maana nimebakia hii hapa. Nitakutumia muamala. Jana kuja nani? Nitajie namba. Namba ni ile ile, niweke hiyo nani hiyo 20,000.
Namba ni ile ile.
Niweke hiyo 20,000.
Shilingi ngapi?
Nani? 20.
Hivi ndugu wangu una matatizo?
Unatumia mtandao gani nikuwekee bwana?
Nakuuliza kwanza una matatizo, hiyo vifaa umuuzie nani? Gari zima uuze kwa shilingi 20,000 au umejiuzia wewe?
Umesikia lile gari ni bovu. Zunguka. Waulize hata watu huu mtaa wananiamini.
Sasa mimi nimekwambia tengeneza, na sio gari lote, nimekwambia tengeneza mguu wa kushoto.
Ndio kwambiaje sasa ule mguu wa kushoto kumbe ndio ulikuwa mzima, ndio huu hapa mguu wenyewe huu hapa.
Sasa sehemu ambayo unatakiwa
Tuseme ni mguu wa kutoka kwa lugha nyepesi, huu hapa. Yaani zima ilikuwa tairi. Hivi Subaru inatengenezwa na kampuni gani?
ndugu yangu, jamani, hebu ngoja ngoja ngoja, hebu twende sawa.
Sawa.
Mimi si nilikuwa nakuja vizuri kwenye ofisi hapo. Nimekuja vizuri kabisa, wewe ndo umenitoa mkuku mkuku, umeniita kwamba njoo njoo.
Hawa no bao. Sawa. Hawa no. Nakwambia njoo.
Mimi nimepewa maelekezo kwamba fika VN Subaru. Sawa.
Ehe.
Ukifika ofisini pale kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Ni kweli.
Nimefika ofisini unaniita unaniambia njoo.
Nikakuvuta. Sawa. Nakwambia ofisi zetu ziko wapi? Ziko kule chini. Kama uamini, twende ukatembelee nani workshop yetu.
Sasa workshop gani nitembelee? Mimi nataka gari, nataka workshop.
Nakwambiaje? Okay, nimesema mimi hasara hela usinipe hata udalali na kurudishia hela yako yote.
Kaka kalete gari nipeleke hapa VN. Kaniletee gari yangu nipeleke VN. Wewe uambie watu naomba vile vifaa irudishe kama vilivyo.
Nimeliuza.
Sawa? Naomba ulete, nilete hapa ofisini.
Sio mpaka mganga tu, ukiendacho hata kwa fundi au kwa mtu wa spepa akirudi.
Ah, basi na wewe twende, utaenda jela usirudi. Kama issue ni kwenda na kuto kurudi.
Usiongee kwa sauti. Acha kuweza gaza, yani sio kaki
Kwa hiyo unaleta gari au ulete?
taja namba hiyo.
Namba ya unaweka shilingi ngapi?
Okay. Okay, acha nipate hasara, chukua 30.
Kaka naomba gari. Kaka naomba gari.
Kwa noko usiongee kwa sauti.
Wewe njoo kwa VN hapo, njoo.
Kwa gani huyu?
Bwana VN, huyu mfanyakazi wenu huyu.
Hapana.
Sasa unakufa.
Hii imeenda. Hao ni wasimu watu wa kibiashara.
Bangi! Hii ni maajabu.